Wote tunafahamu kwamba hii ni fainali ya pili, ni mchezo wa pili wa fainali, na matokeo hayakuwa upande wetu kabisa, upande wa fainali ya kwanza. Lakini ndio sababu hasa kunakuwa mashindano haya yana fainali mbili, michezo miwili ya fainali, na unapewa nafasi ya kujiuliza. Ingekuwa fainali moja sasa hizi tungekuwa tunaugulia tayari, lakini kwa namna ambavyo mashindano haya ya kombe la shirikisho yamepangwa, wote tulikuwa tunajua kwamba tuna michezo miwili ya fainali, kwa hiyo ni kama tumemaliza dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili ndo zinafuata. Na matokeo tuliyoyapata hapa Dar es Salaam wala hayanisumbui sana kuona kwamba ndo tumeshapoteza. Sababu za kuwa na michezo miwili ni kupewa nafasi ya kujiuliza, na mpira unadunda, na kwa jinsi kiwango cha Yanga safari hii kilivyo, wamekuwa na msimu mzuri kuliko wakati mwingine wowote kwenye historia ya klabu ya Yanga Afrika, na naamini kwamba kupindua meza ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Kwa hivyo mimi nina imani bado rohoni kwangu, naamini kwamba Yanga wanaweza kushinda mechi hii na wakailetea sifa kubwa nchi yetu. Sasa niwatie moyo wachezaji, viongozi, washabiki wa timu ya Yanga Afrika na Watanzania kwa ujumla. Hii haiendi kuwa tu fainali, ni vita. Ni vita, na Watanzania wote tunatakiwa kuungana kwenye sala, kwenye maombi yetu, tuiombee Yanga Afrika. Kwa sababu kitu kimoja ambacho mimi nimerealize ni kwamba nafasi tuliyofika sio kwamba tunaanza nayo mwakani. Yaani hii fainali ya kombe la shirikisho mwakani tunaanza tena kombe la klabu bingwa raundi ya kwanza kabisa, na itakuwa safari ndefu kulinganisha na hapa ambapo tumebaki. Pengine tukishinda mechi moja, Tanzania inakuwa imeingia kwenye historia kwamba timu ya Tanzania imewahi kushinda kombe ambalo liko chini ya CAF. Kwa hivyo niwaombe tuungane. Najua masihara, utani ni vitu ambavyo haviwezi kuepukika hasa kwenye mambo ya Simba na Yanga, lakini tuungane kwa pamoja kwa sababu hii ni sifa ya Tanzania nzima na sio Yanga peke yao. Niwaombee kila laheri, niwatakie kila laheri timu ya Yanga Afrika, wakaze kama ambavyo wamekuwa wakikaza toka mwanzoni kabisa mwa mashindano haya, na waletee sifa inayostahili nchi yetu.